Yeah, mambo vipi? Kwa majina naitwa Barak Sadi hapa Mbuba TV. Kwa siku ya leo nikiwa nakuletea mambo kadha wa kadha ambayo kama kichwa cha somo kinavyozungumza, hakika tusipoteze muda, najua hauna muda mwingi sana wa kunitazama. Nasema asante sana kwa kuwa umenipa thamani ya kuweza kunitazama kwa muda huu hapa Mbuba TV. Naam, kichwa cha somo kinatuambia kwamba mambo manne ili uweze kuheshimika katika dunia ambapo ni kizazi cha sasa hivi. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu ya Mbuba TV ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo nikiwa nayatoa hapa Mbuba TV. Naam, mimi nimefanya tathmini nikagundua ili uheshimike na watu wanaoheshimika sana hapa duniani ni watu ambao wana vitu hivi vinne. Kama hawana basi wanacho mojawapo. Na wote katika hii dunia tunaishi kwenye kitu cha namna hiyo. Kitu cha kwanza, ili uheshimike inatakiwa uwe na elimu. Ukiwa na elimu unaweza kuishi na ukaheshimika. Kwa mfano, tunaangalia wasomi wengi, watu wana elimu zao, hao ndo watu wanaoheshimika. Lakini mbali na hapo, ukiona umeshindwa elimu, basi uwe na pesa. Ukiwa na pesa utaheshimika. Ndio maana tunaona kuna watu hawana elimu, wameishia darasa la 7, lakini wanaheshimika pia na watu wenye elimu kwa sababu ya pesa. Wameipoteza elimu lakini wakaingia kwenye utafutaji wakapata pesa. Ukiona hauna pesa, basi uwe na madaraka. Ukiwa na madaraka, hauna elimu, hauna pesa, utaheshimika kwa sababu ya madaraka yako. Wenye pesa watakuheshimu, wenye elimu watakuheshimu kwa sababu ya madaraka. Nina mifano ya watu mbalimbali. Ukiona umekosa madaraka, basi pambania fani. Ukishaipambania fani ulionayo, hakika jamii itakuheshimu na wenye pesa watakuheshimu kwa sababu watakutafuta ili wafanyie hicho unachokifanya. Kwa mfano huwa naangalia kama wasanii akina Diamond, akina Harmonize. Ukiangalia wale ni watu ambao walitoka kuwa hawana pesa, walitoka kuwa hawana elimu na hawana madaraka, lakini wameipambania fani. Wameipambania fani, mwisho wa siku fani imewapatia pesa. Pesa imewapatia elimu, ambapo wamepata elimu ya kujiongoza kimziki. Unaona, fani, pambania fani yako. Ndio vitu ambavyo mimi najua kwamba watu wanaweza kukuheshimu. Ukiona umekosa vyote kati ya hicho kitu, ya hivyo vitu nilivyokutajia, basi ujue katika kizazi cha sasa hivi una shida sana. Naam, usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Mbuba TV ili tuweze kwenda pamoja.